Kwa maandiko, moja kwa moja kwa maandiko. Twende kitabu cha Galatia, kitabu cha Galatia mlango, Galatia mlango wa 6, tutasoma hapo. Tafundisha mambo machache na Mungu atakubariki. Kuna maandiko mengi nitataja, Bwana atakubariki. Sijui kama kuna mtu amefika hapo, nisomee tu mstari wa kwanza na wa pili. Yuko mtu amefika hapo?
Amen. Tunaenda kitabu ni cha Wagalatia mlango wa 6 mstari wa kwanza na wa pili. Ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote, nyinyi mlio wa roho mrejesheni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, mkijiangalia nafsi yako. Ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Mchukulianeni mizigo na kuitimiza hizo sheria ya Kristo. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu na apime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua fulusi lake mwenyewe.
Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Ningependa tu nifundishe na pia nitarudi mlango wa 5:19, mlango wa 5 mstari wa 19, nitarudi hapo. Kuna mambo Roho ameniambia pia nikufundishe. Maandiko tumesomewa nasema, ndugu yangu, nimekwambia ndugu yako akikafurika katika kosa lolote ama akikosea katika kosa lolote, enyi ambao mnaongozwa na Roho, mnakaa kwa imani ya Kristo, mnamtumaini Mungu wenu kwa undani, basi huyo mtu mumregeshe upya tena kwa upole,
Amen.
sio kumtupilia mbali. Mumregeshe upya tena kwa upole.
Amen.
Nataka kila mtu aelewe kwa sababu gani Mungu anakuacha chini ya jua. Kumbuka maandiko yanasema makusudi ya Mungu na lengo kuweka mwanadamu chini ya jua na chini ya mbingu ni amsifu na mwabudu kwa kweli na haki. Hiyo ndiyo maana Mungu ametuleta duniani. Wewe ni mfalme, ni mdogo wa mfalme, ni mbunge, ni wakuu wa miji ama wakuu wa mikoa. Wewe ni nani katika nchi, dunia nzima? Makusudi ya Mungu kukuacha ukiwa hai ni kwa sababu ya umsifu na mwabudu kwa kweli na haki.
Amen.
Hakuna shughuli nyingine. Hicho ndicho kitu cha kwanza. Na ningependa kila mtu afahamu mahali yuko. Naongea na dunia nzima ili kila mtu afahamu na aelewe makusudi ya Mungu. Mtu aelewe kwa nini anaachwa akiwa hai. Hata kama una makosa na umekuta uko hai na wengine wamekufa, basi ni waangalie njia yako.
Amen.
Waangalie njia yako na urudi kwa Bwana kama amemkosea Bwana, na umsifu Bwana na umwabudu kwa kweli na haki.
Amen.
Hiyo ndiyo maana ya Mungu kukuacha wewe.
Na kama tutafahamu, hatutakaa kwa shida. Yale mambo yanaendelea duniani ni kwa sababu watu wamekosa kufahamu.
Amen.
Kama watu wangejua neno la Mungu, basi wangepotea. Manake Yesu anasema watu wangu wanapotea kwa kutojua neno na zile nguvu ziko ndani ya neno.
Amen.
Basi dunia leo ikijua neno haitakaa kwa shida. Hata magonjwa na maradhi, yale matatizo mnayaona, vita na matetezi ya vita, ni kwa sababu ya watu wamekaa mbali na neno la Mungu.
Amen.
Lakini watu kama wanaweza kumrudia Mungu, basi mashaka na matatizo inaweza ikaisha.
Amen.
Amani haiwezi patikana kwa silaha. Amani haiwezi ikapatikana kwa silaha. Hapana. Kumbuka, roho ikitumwa kwa mtu, inatuma kwa mtu anakuwa gaidi. Na yule mtu hata ukamuua, basi hiyo roho itatoka itaingia kwa mwingine, manake ni roho.
Amen.
Roho huwezi kuiangamiza kwa silaha. Nataka kila mtu aelewe, kwa sababu bila kuelewa tutakaa kwa matatizo.
Amen.
Maandiko yanasema Yesu ndio mfalme wa amani.
Amen.
Amani iko ndani ya Kristo, hakuna mahali pengine popote.
Amen.
Hawezi ukapata amani kwa fedha wala dhahabu. Amani itapatikana kwa kutoa maisha yako umpatie Yesu Kristo.
Amen.
Kama watu wangependa amani duniani, ni watubie maovu yao na wakubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao, nao amani itashuka juu yao.
Amen.
Yesu aliambia wanafunzi, amani nimewaachia nyinyi na amani yangu sitoi kama dunia. Kwa sababu hata kama ni superpower, akija atakuja atakuta mataifa mawili yanapigana, na ataingia tu kwa silaha ili kuvunja hiyo nguvu. Na ataingia hivi, kama mtu atainua kichwa atamalizwa.
Amen.
Na hiyo si kuleta amani. Lakini wokovu ndio unaleta amani.
Amen.
Wokovu ndio unaleta amani, kwa sababu vita vyetu sio vya mwili. Maandiko nasema si nguvu za majeshi la silaha, ila ni Roho Mtakatifu. Maombi peke yake. Watu wa Mungu, nimekuja niongee na nyinyi niwaambie, wacheni vita ya mwili. Watu waombe, kwa sababu Mungu anasema maombi ni silaha, na maombi ya mwenye haki itamfaa sana, hasa akiomba kwa bidii.
Amen.
Sio kuomba vile unataka, ukiomba kwa bidii.
Amen.
Hakuna kitu kinashinda maombi duniani. Maasi inaweza kuongezeka, vita, matetezi ya vita, na hakuna chochote hata superpower akiinuka hataweza, kwa sababu ile ni roho.
Amen.
Na kunatakiwa roho wa Mungu. Ile roho ikiinuka, inatakiwa naye roho wa Mungu ainuliwe juu.
Amen.
Nafundisha ili muelewe. Manake watu kama wataokoka na wamkubali Roho Mtakatifu, basi kipindi chao kitakuwa ni kipindi kibaya, kitakuwa ni kipindi kigumu. Manake shetani ni roho na Mungu ni roho. Na kama utataka maisha yako popote ulipo duniani yawe mazuri na ushinde matatizo na shida za dunia na maovu, lazima ukubali Roho Mtakatifu ashuke kwako. Wanafunzi wa Yesu walikuwa ni watu wa dunia, lakini walipookoka wakafundishwa neno la Mungu. Yesu akafika mahali akawaambia, sasa nyinyi mmekwisha kuwa safi, kwa sababu neno inasafisha ama inatengeza nyumba ya roho.
Amen.
Ndio maana nimewaambia nitarudi kitabu cha Wagalatia 5:19 ili nikuoneshe neno linafanya kazi gani. Wagalatia 5:19, maandiko nasema, Matendo ya mwili ni dhahiri. Matendo ya mwili ni dhahiri, na ndio haya: kuna wivu, hasira, chuki, fitina, ulafi, unyang'anyi, usherati, ufisadi, kunungunika, kujisifu, kujidai, kujivuna na mateta na mambo yanayofanana nayo. Watu wenye tabia za aina hiyo hawezi rithi ufalme wa mbinguni, bali jehanamu inawangojea. Hapo chini nasema tunda la Roho ni upendo na amani. Jaribu kila mtu atafute amani kwa mwingine. Tafuta amani hata kama roho yako itaki. Tafuta amani kwa mwingine na udumishe upendo, sababu mwenzako ni bora kukuliko wewe.
Amen.
Na ukubali kushughulishwa na mambo manyonge na mbebeane mizigo.
Amen.
Nataka muelewe. Sasa neno la Mungu likiingia kwako linakutoa hizo tabia ama hayo matendo. Wale wanafunzi walipofundishwa, Yesu akawaambia mmekwisha kuwa safi kwa sababu haya matendo yametoka kwenu. Lakini sasa msitoke nje. Manake mkitoka nje hamwezi, kwa sababu bado hamjapokea nguvu za Mungu. Roho wa Mungu ni nguvu za Mungu.
Amen.
Kaeni Yerusalemu mpaka mtakapoishia kushukiwa na Roho Mtakatifu, kama vile Mungu alisema kupitia kinywa cha nabii Yoeli akisema, itakuwa siku za mwisho Bwana Mungu atawamwagia watumishi wake wanawake na wanaume Roho wake Mtakatifu, binti zenu watatabiri na vijana wenu wataona maono na wazee wataota ndoto.
Amen.
Na wale watu wakakaa, walikaa wakingoja ahadi ya Roho Mtakatifu. Watu wakachoka kama vile wanaendelea kuchoka makanisani. Watu wakachoka kungojea ahadi wakisema, hapana, hatuoni hii ahadi ikija, afadhali turudie mambo ya mwili.
Amen.
Kuchoka ni vibaya sana. Kishika njia, shika njia moja kwa moja.
Amen.
Kuchoka utapoteza. Wale watu wakakaa, maandiko yanasema walikuwa ni watu 120. Matendo ya Mitume mlango wa 2, maandiko yanasema wakati wa Pentekosto, basi walipokuwa wale watu 120, maandiko yanasema kukatokea upepo mbinguni ukiwa umevuma, umechanganyikana ndimi za moto, na ukashuka ukakalia kila mmoja, na kila mmoja akasikiwa akiongea kwa nguvu za Roho Mtakatifu kama vile Roho alikusudia, akiongea matendo makuu ya Mungu. Ule mji ulikaa watu wa kila kabila na taifa. Wale watu wakashangaa, wakaanza kusema, imekuwaje? Manake hawa watu sio watu wa kabila zetu, ni watu makabila tofauti. Na imekuwa vipi? Kwa sababu tunawasikia wakiongea matendo makuu ya Mungu tena kwa lugha zetu sisi wenyewe.
Amen.
Watu wakasema hawa watu wamekunywa mvinyo mpya. Lakini Petro na wale watumishi 11 ambao ni mitume wakasimama, akawaambia, ndugu zangu na baba zangu, hawa watu hawajakunywa, ni saa 3 ya asubuhi, hawajakunywa mvinyo, lakini hii ni ile ahadi ambayo Mungu aliitoa. Ukisoma Matendo ya Mitume mlango huo wa 2 mstari wa 17, Petro anaeleza akisema hii ni ile ahadi ambayo Mungu alisema itakuwa siku za mwisho, Bwana Mungu akisema tawamwagia watumishi wangu wanawake na wanaume Roho wangu Mtakatifu, binti zao watatabiri na vijana wataona maono na wazee wataota ndoto. Na hapo mbele jua na mwezi kuna kile kinakuja kufanyika sasa. Sasa ile hatua tuko nayo kwa sababu watu washapokea Roho Mtakatifu. Sasa pale tunaenda sasa, watu wanaenda kuona kile ambao Mungu alisema juu ya mwezi na jua. Itaenda kufanyika hiyo. Watu wa Mungu, duniani hatujakuja kufurahia, duniani hatujakuja kusherekea, duniani tumekuja tumwabudu Mungu na tumsifu, kwa sababu yeye ni mfalme wa falme, yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni Mungu mwenye roho za miili ya wanadamu. Kuna nyuma yake na kando yake, wala hataonekana wala hatakweko Mungu kama yeye. Nataka tufahamu na tuelewe ili tufike mbele mahali pale Mungu anataka tufike. Nimekuambia wale watu wameondoka Wengine wako mochari, wengine wamezikwa. Ni watu walikuwa wanapumua kama wewe, wanajisikia kama wewe, wako na mipango ya kimaisha kama wewe, wamekwisha fariji. Sifa zimepita. Mwanadamu, jiunganishe na Mungu. Masaa ni mabaya haya. Kaa kipindi cha kujiunganisha na Mungu. Ukitaka mafanikio, kaa kwa Mungu.
Amen.
Mungu asemi tutafute vile vitu tunatafuta. Kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 33. Mathayo 6:33, Mungu anasema kwanza tafuteni ufalme wangu kwanza. Tafuta ufalme wa mbinguni. Tafuta ufalme wa mbinguni. Ufalme na haki, na haya mengine ombeni mtajaliziwa. Mungu anataka kwanza utafute ufalme na haki, na mengine omba utajaliziwa. Ufalme na haki ni nini? Wakati umeokoka, Roho wa Mungu akishuka kwako, ufalme wa mbingu umeshuka kwako. Haki ya Mungu ni kutimiza maandiko. Kuna watu waliokoka na bado hawatimizi maandiko. Kama ni sehemu ya kumi hawezi wakatoa, kama ni kukaa vizuri hawezi kukaa kulingana na andiko. Basi haki ya Mungu ikosekana kwako, Mungu hana haja na wewe.
Amen.
Haki ya Mungu.
Amen.
Kwa hivyo watu wazingatie kutimiza maandiko ili haki ipatikane, kwa sababu Mungu anasema mwenye haki hataibika, mwenye haki hataibika, wala watoto wake wataomba mkate.
Amen.
Daudi naye anasema nalikuwa mtoto mdogo, sasa nimekuwa mtu mzee, na sijaona mwenye haki wa Mungu akiaibika, wala watoto wake wakiomba mkate. Manake Mungu yuko. Halo.
Amen.
Watu wafanye bidii kumwabudu Mungu. Wafanye bidii kumwabudu Mungu. Watu wameweka akili zao kwa mambo ambayo hayafai. Watu wameweka nia zao na malengo yao kwa vitu ambavyo havina faida, ambao hata Yesu akija leo ama wakifa leo havitawafaidi chochote.
Amen.
Dunia ni nzuri, lakini ikiwa nzuri kama huna Mungu basi utapoteza. Manake ukisha kufa sifa zako zinapita. Zinapita, inabaki kumbukumbu. Hata kama sauti yako itabaki kwa runinga, kwa vyombo vya habari, lakini umepoteza. Umepoteza. Kwa hivyo kila mtu ajiangalie na uwe makini sana. Manake ukipoteza sasa, basi kuna kipindi chengine kizuri kama hiki. Ukipoteza wakati huu, umepoteza kila kitu. Mwili na roho wako pamoja, nao wawili wanashindana. Mwili anafuta kwake na roho anafuta kwake. Na ukisikiza mambo ya mwili utapoteza. Yesu ilifika kipindi akasema roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Manake roho inataka lakini mwili hutaki.
Amen.
Mwili hutaki kuteseka, mwili hutaki aibu, mwili hutaki shida ndogo ndogo. Na ukumbuke kipindi hicho hakikuwa kipindi kizuri. Na hapo nimefika hapo nikueleze, hakuna hatua yote kama wewe ni mteule utakayeiendea. Hakuna hatua yote na hakuna mahali utafika pale unataka kufika kama utatokewa na majaribu. Manake kila hatua iko na majaribu. Kila hatua iko na majaribu. Na majaribu kuji kuangamiza na kuja kuimarisha imani ya mtu.
Amen.
Na majaribu hayawezi kuja kupita kiwango cha imani yako. Turudi kwa Bwana Yesu. Yesu wakati huo maandiko yanasema wakati shida zilitokea akitaka kusulubiwa, aliomba mpaka jasho lake likageuka likaanza kutona damu. Akamwambia Baba, kama ni mapenzi yako kikombe hichi kinipite, kikombe kinipite. Nasikia Yesu vile anaomba, lakini malaika wakaja wakamtia nguvu, wakamwambia ni mpaka lazima ukiinywe kikombe hichi ama ukikunyie kikombe hichi ama ukunywe kwa hichi kikombe ili uweze kuokoa wengi. Halo.
Amen.
Na kama basi angeshindwa angepata chochote.
Na baada ya kuvumilia akasulubiwa, akateswa, watu wakamdhihaki, wakafanya vituko vya kila aina. Maandiko yanasema sasa kila goti itapiga chini yake na kila ulimi utakiri ya kuwa yeye ndio Bwana wa mabwana. Baada ya kuvumilia tu. Kwa hivyo nimekuja nikwambie, kama umeokoka, naongea na dunia nzima, kama umeokoka mahali ulipo na unapitia mambo mengi, usishindwe na majaribu. Jikaze. Ukikuta mlima umesimama, basi fanya bidii kupanda mlima. Manake vile mlima umesimama, jua baada ya kumaliza mlima mteremko ndio umeshuka hivyo hivyo. Kuteremka hutapata shida. Ukikuta mlima mdogo, basi mteremko utakuwa ni mdogo. Nimekuja nikufariji na nikutie nguvu, nikwambie safari hii si ya kushindwa, ni safari ya kujitolea. Yesu anasema yule anataka kunifuata mimi, basi ajikane mwenyewe, si mtu na mke wake, si mtu na bwanake, si mtu na kazini yake, wala mamake wala babake. Ni mtu ajikane yeye peke yake na achukue msalaba wake ajitundike mabegani amfuate Yesu Kristo. Pigie Yesu vigelegele. Piga vigelegele. Kwa hivyo nataka niwaambie, kama utafikiwa. Nataka nikuambie tu, kama utafikiwa na ujumbe huu, basi angalia njia yako, angalia mawazo yako, mafikira yako, nia yako, lengo lako, shughuli zako, uangalie kama zinafanana na Kristo. Na Yesu akija, kama kuna mahali utafika ama utabaki. Ni makosa sana kupoteza. Sikubali kupoteza. Kwa hivyo kila mtu ajitolee na Mungu awabariki. Ujumbe nitafika hapo. Nataka twende.